Haleluya, wana wa Mungu, ni siku nyingine tena, ninapenda kuendelea mahali tulipoishia kuhusiana na somo linalohusu maana ya wokovu. Maana ya wokovu nilizungumza katika kipengele cha kwanza au katika somo letu la kwanza, nilizungumza juu ya wokovu ni nini, wokovu ni nini, na tukaangalia mtazamo wa kiujumla na pia tukaangalia mtazamo wa kibiblia tunapotaja habari ya wokovu. Na nikasema kwamba wakati mwingine watu wanakuwa na mitazamo mbalimbali juu ya habari ya wokovu, kwamba wanakuwa na mitazamo labda ni kuhama kanisa na nini, lakini sivyo jinsi ilivyo. Kimsingi ni wokovu ni habari ya kuhamishwa, na kwa mtazamo wa kibiblia tuliangalia kwamba wokovu ni kuhamishwa, unatoka kwenye ufalme wa giza na unaingia kwenye ufalme wa mbinguni, ambapo inathibitishwa na Wakolosai sura ile ya kwanza ule mstari wa 13, Wakolosai 1:13, ambapo neno la Mungu linatuambia naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na tuliangalia pia nani ambaye anaokoa, nikasema anayeokoa ni Yesu peke yake, sio dini fulani, sio mtu fulani, wala sio chochote kile hakiwezi kikaokoa isipokuwa ni Yesu mwenyewe. Na nikasema pia anayehitaji kuokolewa ni kila mwanadamu. Wokovu ni kwa kila mtu, haijalishi anasali wapi, haijalishi yuko mazingira gani na kadhalika. Wokovu ni kwa ajili ya kila mwanadamu. Kimsingi, kwa tafsiri fupi ya wokovu ni habari ya Yesu kuingia kwenye maisha yako, kumruhusu Yesu aingie atawale maisha yako. Ndio tunapozungumza habari ya wokovu. Unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza kwenye maisha ambayo hayafai mbele za Mungu, na unaanza kuishi maisha mapya ambayo Mungu mwenyewe alikusudia tuishi katika hayo. Na mara ya mwisho nilizungumza vitu viwili ambavyo ni kwa kuhitimisha, ambavyo vilikuwa ni vya msingi sana. Nilisema kwamba wokovu haurithiwi, hauwezi ukarithi wokovu kama ambavyo unaweza ukarithi mali na nini. Wokovu ni wa kwako wewe mwenyewe, unautafuta mwenyewe, si kwa sababu wazazi wako wameokoka, ndugu zako wameokoka, au umezungukwa na marafiki waliookoka ukasema kwamba nami nimeokoka. Hapana, ni jambo ambalo unapaswa kufanya maamuzi wewe mwenyewe. Inawezekana mzazi wako akawa ameokoka, lakini wewe ukawa hujaokoka. Bado unapaswa kufanya maamuzi, bado unapaswa kufanya maamuzi, na ni kitu ni cha msingi sana kwenye maisha yetu. Na nikasema pia kama haukumbuki wakati ambapo ulifanya maamuzi ya kumpokea Yesu, maamuzi ya kuokoka, pengine inawezekana hujaokoka. Yawezekana unaambatana na Wakristo lakini bado haujaokoka, kwa sababu wokovu unahusisha kufanya maamuzi binafsi. Sasa leo nataka niseme vitu kadhaa, ambapo kipengele kimoja nataka niweke vizuri. Kuna watu ambao huwa wanatembea na mtazamo kwamba wokovu pengine haupatikani duniani, wokovu unapatikana labda baada ya kufa na nini. Nataka niseme kwa uhakika na kwa uthibitisho kabisa kwamba wokovu unapatikana hapa hapa duniani. Wokovu unapatikana hapa, unaanzia hapa. Si kwamba mtu baada ya kufa ndio wokovu unaanza. Hapana, wokovu unaanza akiwa hapa duniani. Kwa hiyo ukishindwa au ukikosa kupokea wokovu ukiwa hapa duniani, maana yake nafasi hiyo ya kufanya hayo maamuzi hutoyapata, kwa sababu ni eneo moja tu mwanadamu anapewa hiyo nafasi ya kufanya maamuzi akiwa hapa duniani. Kabla hatujazaliwa hatukuwa na uwezo wa kufanya maamuzi, na ndio maana hatukuweza kuchagua tuzaliwe wapi, tuzaliwe wa jinsia gani, tuzaliwe mazingira yapi na kadhalika. Tulijikuta tu tayari tumeshazaliwa, tuko duniani, na baada ya kuondoka hapa duniani hatuna uwezo tena wa kufanya maamuzi.
Muda ambao mtu anaweza akafanya maamuzi ni wakati huu wa sasa ambao tuko duniani, na ndipo eneo na ni muda maalum wa kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu au kuokoka. Na ndio maana maandiko yanasema saa ya wokovu ni sasa. Hivyo saa ya wokovu sio kesho, sio kesho kutwa, ni sasa, wakati huu unaposikia sauti hii, na ni muda huu, maadamu bado uko hai, bado unaishi, una nafasi ya kufanya maamuzi na Yesu akaingia kwenye moyo wako. Sasa nataka nizungumze kwamba wokovu unapatikana hapa hapa duniani. Yesu anatuokoa kuanzia sasa, kuanzia muda huu, sio kuanzia baada ya kufa, hapana. Na kuna mambo kama matatu ambayo haya matatu ni uthibitisho kwangu ambao ninatamani nikushirikishe, ambayo yanaweza yakakusaidia nawe kuweka mtazamo vizuri, ili utambue kwamba wokovu unaanzia hapa duniani na si baada ya mtu kuondoka duniani. Unaanzia sasa hivi. Baada ya mtu kuondoka hapa duniani, anakuwa amekamilisha kile ambacho amekipokea hapa duniani. Pointi namba moja au jambo la kwanza ambalo linathibitisha kwamba wokovu unaanzia hapa hapa duniani ni kwamba dhambi, magonjwa, mateso na uonevu mwingine wa shetani unafanyika hapa hapa duniani. Shetani na roho chafu vinatenda kazi hapa hapa duniani. Tuliwekwa mateka hapa hapa duniani, na hivyo hata Yesu alipokuja kutuokoa, Yesu anakuja kutuokoa hapa hapa duniani. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwenye clip ile, kwenye video ile ya mwanzo, nilisema kwamba wokovu ni kutolewa eneo la hatari na unahamishwa eneo lenye usalama. Sasa baada ya dhambi, mazingira ya duniani yalikuwa ni mazingira ni hatarishi kwa mwanadamu, hayakuwa mazingira salama tena. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alikuja kwa ajili ya kututoa kwenye hatari tukiwa hapa hapa duniani, ili tuendelee kuishi hapa hapa duniani, lakini tukiwa mazingira ambayo ni salama. Kwa hivyo tunapojifunza vizuri au tunapotazama vizuri kwenye neno la Mungu, tutagundua Yesu alipokuja duniani alimwaga damu yake akiwa pale msalabani, ilikuwa ni duniani. Na hata alipokuja alitenda kazi hapa hapa duniani, akafungua waliofungwa. Ukifuatilia vizuri kwenye Biblia utagundua wakati ule ameanza kusoma kwenye andiko lile, wakati ameingia kwenye sinagogi kwa mara ya kwanza, alisoma andiko kwenye kitabu cha Isaya sura ya 61, akasema, Roho wa Bwana amenipaka mafuta ili niwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangazia mateka na waliosetwa uhuru. Ilikuwa ni duniani, na alianza kutenda kazi hiyo ya kuwafungua akiwa hapa hapa duniani. Ndio maana tunakuja kukuta kuna watu ambao walikuwa wamefungwa, wameonewa na shetani, lakini Yesu aliwafungua akiwa hapa hapa duniani. Huu ni ushahidi unaothibitisha kabisa kwamba wokovu unaanzia hapa. Kama ingekuwa ianzia hapa, manake Yesu angewasubiri wale watu labda baada ya kufa ndio akaja akawafungua, lakini ile kwamba aliwafungua. Na tunakuja kukuta pia hata mitume kazi walioanza kufanya ilikuwa ni ile ile ya kufungua wakiwa hapa hapa duniani. Wagonjwa walipona, vipofu walifunguliwa, walioonewa na shetani wakawekwa huru. Ni ushahidi mojawapo ya kwamba wokovu unaanzia hapa hapa duniani. Kama ingekuwa sivyo, maana yake pengine Yesu angesubiri wakiondoka duniani ndio awaponye. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili tunayoikuta pia ambayo inathibitisha kabisa kwamba wokovu unaanzia hapa hapa duniani ni kwamba Yesu alipokuja hakwenda kuhubiria makaburini au kuhubiri watu waliokufa kuhusiana na habari ya wokovu. Alihubiria watu walio hai, alihubiria makutano na watu mbalimbali, na walipokuwa wakisikia wengine walibadilika wakamfuata na kadhalika. Hii inathibitisha ya kwamba alikuja kwa ajili ya walio hai, kwa sababu habari za wokovu alizokuwa akizitangaza zilikuwa zinahusu watu ambao bado wanaishi, bado wako hai. Jambo la Point namba 3 ambayo tunayoiona pia na yenyewe inathibitisha kwamba wokovu unapatikana kuanzia hapa duniani. Point namba 3, tunakuja kukuta pia Yesu alimshinda shetani na alishinda dhambi akiwa hapa duniani, na kabla hajapaa mbinguni aliacha mamlaka kwa wanafunzi wake, na baada wakati anaondoka pia aliacha ahadi ya kwamba atamleta Roho Mtakatifu. Lakini ile kwamba alishinda dhambi, maandiko yanasema alikuwa mwanadamu sawa sawa na sisi, lakini hakutenda dhambi, ni ishara mojawapo au ni kitu kimojawapo ambacho kinathibitisha ya kwamba kama aliweza kushinda, alimshinda shetani, alishinda dhambi akiwa duniani, maana yake kwamba huo uwezo wa kushinda bado pia aliuacha duniani kwa wote watakaomwamini. Kumbe tukiwa hapa hapa duniani tunaweza kuishi maisha ya ushindi wa kumshinda shetani na kushinda dhambi, kiasi ambapo hatutembei tena kwenye utumwa, kwa sababu yuko Yesu ambaye ametuweka huru, na maandiko yanasema akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Kumbe kwa hizo hoja tatu zinathibitisha, yawezekana zikawepo na nyingine, lakini nimeona ni kushirikisha hizo tatu ambazo zinathibitisha kabisa kwamba wokovu unapatikana au unaanzia hapa duniani, na mtu anapoondoka hapa duniani anakuwa amekamilisha au amemaliza wokovu wake, unakuwa umekamilika. Lakini maadamu bado unapumua, unaweza ukaokoka hata sasa. Lakini kabla sijaendelea, napenda nitoe tahadhari kadhaa katika habari ya wokovu au katika habari ya kuokoka. Tunaposema habari ya kuokoka, kuokoka haimaanishi ya kwamba hauwezi ukaanguka tena kwenye dhambi. Ile kwamba Yesu ametuokoa ni eneo mojawapo ambalo kweli ametutoa kwenye eneo la hatari. Tunapaswa kujihadhari, kuwa makini na kuogopa kurudi tena kwenye eneo la hatari. Ukiangalia kwenye Biblia, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema twajua ya kuwa, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Nitaka uone maneno anaposema hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Mtu unapookoka si tiketi ya kwamba ndo tayari umekamilika. Tunapaswa, maandiko yanatuambia tunapaswa kujilinda, kwa sababu wokovu sio ukamilifu, bali ni hatua ya kwanza kuelekea ukamilifu. Ni sio ukamilifu, wokovu sio ukamilifu, bali ni hatua ya kwanza kuelekea ukamilifu, ambapo kama watu wa Mungu tunapaswa kujilinda kama maandiko yanavyosema kwenye hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Mahali pengine utagundua wokovu unafananishwa na safari. Inafananishwa na safari kama ambavyo wana wa Israeli walikuwa na safari kutoka nchi ya Misri kwenda Kanaani. Ndivyo vile vile na wokovu ni safari ambayo inaanzia hapa duniani na inakamilika muda au saa pale tunapoondoka duniani. Kwa hiyo wokovu ni safari ambayo inaanza pale ambapo ninakubali kumfungulia Yesu moyo wangu ili anitawale. Saa ile ile unapoamua kuokoka, roho yako inafanywa upya mara moja. Kufumba na kufumbua, Yesu anakuwa ameingia ndani yako. Lakini kwa nini tunasema ni safari? Ni kwa sababu kwenye roho yako Yesu anapoingia, nafsi yako, nafsi yangu na nafsi yako zinahitaji kutengenezwa kila siku kwa neno la Mungu. Zinahitaji kutengenezwa kwa neno la Mungu na maombi, ili tabia zetu za zamani, tabia zetu na mazoea mbalimbali tulionayo yafe na zichipuke tabia mpya zinazofanana na Kristo. Tunahitaji neno la Mungu kila siku ili hilo neno liendelee kututengeneza, kutubadilisha. Kwa hiyo wokovu wakati mwingine ni sawa na kukata tiketi ya safari. Unapokata tiketi, kwa wale wanaosafiri, kuna maelekezo ambayo wakati mwingine huwa wanatoa, unaambiwa gari litaondoka muda fulani na kadhalika. Kwa hiyo yale maelekezo, umepewa tiketi, lakini yale maelekezo yana umuhimu kwa sababu yanakuandaa Kwa muda ambapo gari litakapoondoka, ili usije ukaachwa, kwa sababu ukipuuzia yale maelekezo unaweza ukaachwa ukiwa umebaki na tiketi yako mkononi. Kumbe ndivyo vile vile jinsi ilivyo, tunapopokea wokovu tunahitaji kufata maelekezo ya kulinda au kutunza kile ambacho tumepokea ili tusije tukapoteza. Na kwa mifano ambayo niliitumia mwanzoni wakati kwenye ile video ya kwanza, nilifananisha habari ya mtu ambaye alikuwa anazama kwenye maji anapookolewa, na nikafananisha na mtu ambaye alikuwa anaungua kwenye moto, akaja mtu akamtoa. Sasa mtu aliyotolewa kwenye ajali ya maji haimaanishi kwamba hawezi akarudi tena kwenye hatari ya maji. Asipokuwa makini kuchukua tahadhari, kuna uwezekano mkubwa tena akarudi kuzama kwenye maji na akapoteza maisha. Na hata anayeungua kwenye moto asipochukua tahadhari, kuna uwezekano pia akajikuta amerudi kwenye ajali ile ile. Kumbe wokovu bado unatupa maelekezo au ni hatua ya kwanza ambapo tunapaswa kuchukua tahadhari tusije tukanaswa tena kwenye ufalme wa giza na kwenye mitego ya mwovu shetani. Na Biblia pia inatukumbusha pia, tunaposoma Biblia vizuri kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10, Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa kwanza hadi wa 12. Sasa sitosoma yote kwa sababu ukipata muda tu teremka mpaka ule mstari wa 12, lakini nitasoma kwa mistari baadhi. Ukianzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu wote walikuwa chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini sasa ukianzia huko mstari wa kwanza hadi wa 4, anaeleza habari ya wana wa Israeli wakati wametoka, kwamba Mungu alikuwa nao, utukufu wa Mungu uliwatangulia na kadhalika. Ni sawa na wokovu kama tulivyosema, walikuwa wametoka Misri, wameokolewa. Sasa mstari wa 5 anaweka tahadhari, anasema lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Pamoja na kwamba wameokolewa, lakini wengi waliangamizwa jangwani kwa sababu Mungu hakupendezwa nao. Hakupendezwa na kitu gani? Hawakutunza, hawakulinda kile walichopokea. Na unapoendelea mstari wa 6 anasema mambo hayo yalikuwa mifano kwetu sisi, maanake mimi na wewe, tusiwe watu wa kutamani mabaya kama na wao walivyotamani. Kwa hiyo ukiendelea hapa utakuja kukuta baadhi ya makosa ambao waliyafanya, baadhi ya mambo ambayo walijisahau. Na anakuja tena anarudia, ukirukia ule mstari wa 11 anasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Na ule mstari wa 12 anasema kwa hiyo anayejidhania ya kuwa amesimama na aangalie asianguke. Inawezekana kweli umesimama vizuri kabisa kwenye wokovu, lakini Biblia inatupa tahadhari ya kwamba maadamu umesimama, angalia usianguke. Kwa nini? Usipokuwa makini unaweza ukapoteza wokovu wako. Na ndio maana nimesema wokovu sio ukamilifu, bali ni hatua ya kwanza kuelekea ukamilifu. Ukamilifu tunakuja kupata pale tunapoondoka duniani. Sasa tumalize kwa kuangalia hatua kadhaa. Ziko hatua kama 6 ambazo natamani pia tushirikishane. Hatua za kupata wokovu, hatua za kupata wokovu. Yako mambo ambayo ili upate wokovu kuna wajibu au kuna umuhimu wa wewe mwenyewe kuyafanya kwa maamuzi yako au kuyafanya kwa hiari yako kutoka ndani. Na hatua ya kwanza au jambo la kwanza, ili mtu apate wokovu lazima asikie habari za Yesu anayeokoa au asikie neno la Mungu. Kusikia ni hatua ya kwanza ambayo inakuongoza kwenye wokovu.
Unaposoma kwenye Biblia kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 ule mstari wa 13 na wa 14, Warumi 10 mstari wa 13 na wa 14, anasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Mstari wa 14 anasema basi wamwiteje yeye wasiyemsikia, anasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini, tena wamwaminije yeye wasiyemsikia, tena wamsikieje pasipo muhubiri? Kumbe lazima muhubiri awepo. Huyu mhubiri atazungumza au atawahubiria habari ya Yesu na watu watasikia. Wakisikia watamwamini, na wakimwamini ndio anaingia hatua ya kumuita. Kumbe hatua ya kwanza ambayo ni ya muhimu, lazima mtu asikie habari za Yesu, kama ambavyo wewe msikilizaji wangu nawe pia umesikia habari za Yesu. Hiyo ni hatua ya kwanza, kusikia kwamba ni Yesu peke yake anayeweza kukuokoa na si kitu kingine. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, lazima mtu ajijue kwamba yeye ni mwenye dhambi na atambue kwamba hawezi kushinda au kuacha dhambi kwa nguvu zake. Mtu ajitambue kwamba yeye ni mwenye dhambi, asijihesabie haki. Inawezekana mtu akajiona kwamba yeye ni mkamilifu, yawezekana mtu akatafuta vigezo na sababu mbalimbali za kujiona kuhalalisha kwamba hana kosa lolote, lakini kimsingi mbele za Mungu sote tuna mapungufu, na kinachoweza kutusaidia tukamilike si matendo yetu tunayotenda, bali ni damu ya Yesu peke yake. Kwa hivyo uonyeshe kabisa kwa utambue ndani ya moyo wako kwamba kweli ni mwenye dhambi, ninamhitaji Yesu. Unapoangalia kwenye kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia sura ya pili, Wagalatia sura ya pili mstari wa 15 hadi wa 16, neno la Mungu linasema sisi tulio Wayahudi kwa asili, wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki, ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kumbe neno la Mungu linathibitisha kila mwanadamu ni mwenye dhambi, hatuhesabiwi haki kwa matendo tunayotenda, bali kwanza kwa imani. Nilizungumza nikasema matendo yana nafasi yake, lakini cha kwanza ni habari ya imani, kumwamini Yesu. Tusitegemee matendo, bali kwanza ni Yesu anayeokoa. Lakini jambo la tatu ambalo ni la muhimu ni lazima mtu aombe msaada wa Yesu, aombe msaada kwa Yesu, amwite Yesu kwa ajili ya kumsaidia ili aache dhambi, ili atoke. Pasipo kuliitia jina la Yesu huwezi ukatoka kwenye dhambi, huwezi ukatoka kwenye uzinzi, huwezi ukatoka kwenye ulevi na kwenye dhambi ambazo zimekufunga. Na hata kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 13, Warumi 10:13, neno la Mungu linasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Tunahitaji kumuita Yesu dhidi ya yale ambayo yametuelemea, na tunapoliitia jina la Yesu, Yesu anaingia kazini kutusaidia. Hatua ya nne, lazima mtu atubu dhambi zake akimaanisha. Atubu dhambi zake kwa kumaanisha, sitaki tena dhambi. Katika hii hatua ya nne, unatubu ukimaanisha. Ninaposema habari ya kutubu au kufanya toba ya kumaanisha, kuna wakati mtu anaweza akatubu, anasema tu, anatamka, maana kuna wakati mtu akiwa bado hajadhamiria kweli kuacha. Maana yake ninapotubu kweli, ninapomwamini, ninapomwambia Mungu anisamehe, nifanye au nifanye tendo la imani kwa kumaanisha kweli kwamba sitaki kurudi. Kama ninamwambia Mungu anisamehe kwenye uzinzi, maanake sitaki kurudi tena.
Iwe ni kwenye ulevi, kwenye ushirikina, kwenye uongo, nifanye kwa kumaanisha. Ukisoma kwenye Mithali 28:13, Mithali 28:13 anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Si tu habari ya kuziungama, ni kuziungama pamoja na kuziacha. Sasa ili uache, maanake uwe umedhamiria, umetubu, ukimaanisha kwamba kweli nahitaji mabadiliko. Na unapofanya kwa kumaanisha, Mungu anachunguza moyo wako na anajua kwamba kweli hii toba umemaanisha au hii toba hukumaanisha. Ile toba unayofanya kwa kumaanisha inamkaribisha Mungu kuingilia kati kwenye maisha yako, na anapokusamehe kwa namna hivyo, anasamehe, anafuta na hakumbuki tena kama ulifanya dhambi. Kumbe hiyo ni hatua ya nne. Hatua ya tano, unamkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana. Kumkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana. Kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10, maandiko yanasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kumbe ukiri wako, kile unachotamka, tamko lako la kile unachoamini Yesu ni nani kwako, lina nguvu ya kutengeneza kitu, lina nguvu ya kufanya mabadiliko fulani ndani yako. Kumbe ili upate, hatua mojawapo ni ya kutamka. Tamka tu ndani yako, anza kukiri kwamba Yesu ni nani kwangu. Anza kutamka kwamba Yesu ni Mungu wangu, Yesu ni Mwokozi wangu, Yesu ameniokoa, kuanzia sasa nimeokoka. Lakini ni baada ya kuwa tayari umeshapitia hatua ya kutambua Yesu ni nani, la kujua wewe ni mwenye dhambi, na ukaomba msaada Mungu akusaidie, na ukatubu kwa kumaanisha. Baada ya hapo, anza kukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Mwokozi wangu, Yesu ni Bwana wangu, Yesu ni Mungu, ameniokoa kwa kifo chake msalabani. Na hatua ya mwisho ni kuomba Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kushinda dhambi. Kuomba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayetengeneza, anafanya mabadiliko ndani yako. Ukiangalia pia hata kwenye Warumi sura ile ya 8, Warumi 8 ule mstari wa 10 na wa 11, Warumi 8:10 na 11, anasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yetu. Kumbe Roho Mtakatifu anahuisha ndani. Kumbe chukua hatua ya imani, mwambie Mungu, nisamehe, kuanzia leo ninataka nibadilike, ninataka niwe mtu mpya. Na ukishafanya hivyo kwa kumaanisha, omba Roho Mtakatifu akusaidie na uanze kukiri ya kwamba kuanzia sasa mimi ni mwana wa Mungu, na Mungu akubariki.